Jamani, leo nimekuja nataka niwaelezee kwa ufupi sana na kwa haraka sana kinachofanyika Tanzania, na hicho kitu kitafanyika kuanzia Tanzania, Afrika na mwisho kitafikia duniani kote. Hiki kitu kiliandaliwa na kipo. 2025 kutakuwa na mabadiliko mpaka 2048, ambacho kitakuwa ni kipindi kitakachoitwa kipindi cha kutawala shetani, ambapo 2025 kutatokea machafuko makubwa sana, watu kupoteza maisha kwa kila namna, ili 2026 wapatikane wafuasi wa shetani, ambao hao wafuasi wa shetani watavalishwa, watakuwa wanatumia miili ya binadamu wale waliokufa, watakuwa ndani yao ile miili ndani kuna roho ambazo shetani ameziweka. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi na watu ambao watakuwa ndani yao ni wana roho ambazo zimewekwa, roho za shetani. Kwa hiyo 2030 kutakuwa nchi ya Afrika imebadilika kwa asilimia kubwa sana, itakuwa imeenea na watu ambao hawana akili timamu, itakuwa imeenea na uasherati, imeenea na vitu vya hovyo sana, na majumba, magorofa, magari, mandege, manini, kila mkorokoro yatakuwepo, na maisha ya kifahari yatakuwepo, lakini watu wengi watakuwa hawako akili timamu kwa wale ambao wako kawaida, lakini wafuasi wa shetani ndio watakuwa wanaonekana wako timamu, wanafanya mambo makubwa, wanafanya kila kitu kinachowezekana chenye nguvu na uwezo wa akili ambazo sio za binadamu wa kawaida. 2035 kutakuwa na mambo makubwa pia katika ulimwengu mkubwa kutakuwa na machafuko makubwa. 2040 kutakuwa hakuna dini, kutabaki kuwa na imani ndani mioyo ya watu. 2045 kutakuwa na mambo makubwa sana ya kishetani, mambo ambayo hayaelezeki, hayapingiki, hayaelezeki wala hayana mantiki, ambayo huwezi kuyatatua mpaka 2048. 2048 mwishoni kuelekea 2049 Mungu ataleta gharika ambalo litakuwa ni gharika la giza. Gharika hilo la giza litakuja kubadilisha maisha ya watu. Itatika giza litafunga, hakuna mtu yote kumuona mwenzie wala kuviste mpaka 2052. 2052 kutakuja na ulimwengu mpya ambao kama kizazi cha wale mababu zetu walikotoka, walikuanzia mpaka sisi tumefika kupakuta hapa hivi leo. Kwa hiyo hayo tu. Ukitaka kujua zaidi kinachoendelea, kitakachoendelea kwa zaidi na zaidi zaidi, nenda YouTube search Mkali Studio, utapata maelekezo yote. Asanteni, asanteni sana. Msilaumu kwa vita na changamoto na vitu vinavyoendelea, kwa sababu ni kwamba vitu hivi vipo. Asanteni.